بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الخامسة: أسماء الله تعالى توقيفية لا مجال للعقل فيها. التوقيفي نسبة إلى التوقيف، فقولهم هذا الأمر توقيفي أي لا يثبت إلا بنص، فلا يزاد ولا ينقص. فأسماء الله سبحانه وتعالى لا تثبت إلا بنص من القرآن أو من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا هو معنى قول السلف: ندور مع السنة حيث دارت. الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى kataja msingi wa tano katika misingi yanayofungamana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema asma'ullahi ta'ala tawqifiyya, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifiyya. Nini maana tawqifiyya? Wanaovyuoni wakisema tawqifiyya wakusudia lile jambo halithubutu isipokuwa kwa dalili, imma ya Qur'ani ama ya sunna sahih ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yuzadu wala yunqasu, hatuzidishi wala tupunguzi kile kilichokuja katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم قال رحمه الله تعالى: لا مجال للعقل فيها. Akili haina sehemu katika kuthibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akili na sehemu zake ambayo yakubalika kutumika kisheria, ingawa wakati wowote akili itakapoingia mahali ambapo sipaki, madhara yake yatakuwa ni makubwa kuliko faida inayopatikana ndani ya lile jambo ambalo umetumia akili badala ya kutumia nas. Fala yajuzu an yusamma Allah illa bima samma bihi nafsahu. Kujengea hii qaida tusema kuwa haijuzu Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja kwa jina ambalo si lake au kumpa jina ambalo si lake mpaka ije dalili katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan al-asma'u tu'khadhu tawqifan min al-kitabi was-sunnati wal-ijma'. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifan, zima tuyatoe katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ثم قال رحمه الله تعالى: وعلى هذا فيجب الوقوف فيها على ما جاء به الكتاب والسنة. Kujengea hayo wasema ni wajibu katika kuthibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusimame katika kile kilichokuja katika Qur'ani na Sunna.
Qala fala yuzadu fiha wala yunqasu, faman zada taadda min jihati alqawli ala Allah bila ilm. Yoyote akizidisha katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayezidisha katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ametupa mipaka, yarhamkallah, kwa kumsemezea Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hana ilmu nalo. Wala yunqasu bimaana in naqasa faqad kadhaba ma athbatahu Allah ta'ala linafsihi, na mtu akipunguza ni kuwa amekadhibisha majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha juu ya nafsi yake. Idhan la yuzadu wala yunqasu fiha, لأن العقل هنا ذكر السبب لماذا لا مجال للعقل فيها. قال لأن العقل لا يمكنه إدراك ما يستحقه تعالى من الأسماء، kwa sababu akili haiwezi kudiriki yale ambayo au majina ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akili haiwezi kudiriki majina anayostahili kuitwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo qala fawajaba alwuqufu fi dhalika ala an-nass, takuwa ni wajibu kwetu sisi kusimama katika nas. Ikija aya, ikija hadithi, sawa. Hakuna dalili, tuachane nayo. Qad yaqulu as-sa'il ma daliluka ala dhalika, una dalili gani katika hayo unayosema? Qala rahimahullah liqawlihi ta'ala wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu ay la tattabi', usifuate yale ambayo hauna ilmu nayo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akatukataza kuparamia na kufuata njia ambayo hatuna ilmu nayo, na mtu kumnasibishia jina Allah subhanahu wa ta'ala ambalo hakulitaja katika kitabu chake wala sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ameingilia jambo ambalo hana ilmu nalo. Qala wa qawluhu قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameorodhesha mambo aliyoyaharamisha, akataja mengi, mwisho akataja msingi na kichwa cha balaa zote, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Hadha huwa asas kul bala, msingi wa kila balaa, an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ameweka kosa hili ni zaidi ya kumshirikisha. Kwa nini? Kwa sababu kule kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala tayari ni alqaul ala Allah bila ilm. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, shirki yaingia ndani yake, kwa sababu mshirikina amemsemezea Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hana ilmu nalo. Kwa hivyo ni dhambi kubwa inayosababisha madhambi mengi sana chini yake. Miongoni mwake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia sisi kumsemezea yeye jambo ambalo hatuna ilmu nalo.
Na katika mambo ambayo hatuna ilmu nayo mpaka tufundishwe na wahi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ولأن تسميته تعالى بما لم يسم به نفسه أو إنكار ما سمى به نفسه جناية في حقه تعالى. Pia kwa sababu kumwita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina ambayo yeye mwenyewe hakujiita au kukanusha majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia nafsi yake, jinayatun fi haqqihi ta'ala, huku ni kufanya jinai kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa makubwa kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala majina ambayo hakujithibitishia nafsi yake au kukanusha jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia nafsi yake. Hili ni kosa kubwa, ni jinai. Fawajaba suluku al-adab fi dhalika, ikawa ni wajibu kwetu sisi kufuata kufanya adabu katika jambo hili, waliqtisar ala ma jaa bihi an-nass, tukomeke na tutosheke kwa yale yaliyokuja katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama, mbora wa viumbe, mjuzi zaidi anayemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ومع ذلك يقول لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فكيف تنسب إلى الله سبحانه وتعالى أسماء لم يسم به نفسه أو تنكر ما سمى الله سبحانه وتعالى به نفسه؟ إذن القاعدة، هذه القاعدة نستفيد من هذه القاعدة أنه لا يجوز أن نسمي الله سبحانه وتعالى إلا بما سمى به نفسه، ولا يجوز لنا أن ننكر ما سمى الله سبحانه وتعالى به نفسه، فالأمر توقيفي. Ni wajibu kwetu sisi tunapotaka kuthibitisha jina, iwe ni jina lililothubutu katika Qur'ani na Sunna, na tukiwa tumetajiwa jina katika Qur'ani au Sunna, ni wajibu wetu kuitakidi kuwa hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amri hii ni tawqifi, haithubutu isipokuwa katika Qur'ani na Sunna. Mfahamu? Alqaidatu sadisa, asma'u Allah ta'ala ghayru mahsuratin bi'adadin muayyan. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakufungwa kwa idadi maalum. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakufungwa kwa idadi maalum. ما الدليل على ذلك؟ قال رحمه الله: لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المشهور: أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. هذا هو الشاهد، أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Kwa hivyo kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hakuna anayejua isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala, amebakia nayo.
والحديث رواه أحمد وابن حبان الحاكم وهو صحيح. قال: وما استأثر الله تعالى به في علم الغيب لا يمكن لأحد حصره. Na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amebaki nayo katika ilmu yake ya ghaiba ambayo hakuna mtu anayoijua, haiwezekani kwa mtu yoyote kudhibiti idadi kama ile, wala al-ihatatu bihi, wala ilmu yake kufikia pale haiwezi kuyajua yote majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi, kwa sababu ni jambo la ghaiba. Kuna majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amebaki nayo, hakuna anayeyajua katika viumbe wake. Kwa hivyo hii dalili iko wazi kuonyesha kuwa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya yale ambayo tunayoyaona katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyotajwa. Qala fa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Al-Uthaymeen akataja hadithi inayofuata kwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamesoma hadithi hii wakaifahamu kimakosa, wakadhibiti majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi hii iliyotajwa katika hadithi tutakayoisoma. Katika hali ya kuwarudi, Sheikh Al-Uthaymeen akaitaja na kuiweka wazi hadithi kama hii. قال: فأما قوله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة. قال: فلا يدل على حصر الأسماء بهذا العدد. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ana majina 99, 100 kasoro moja. Yoyote atakayefanya ihsa, nitaeleza ihsa maana yake nini, ihsaha, mwenye kuyadhibiti haya majina, dakhala aljanna, ataingia peponi. Asema hii si dalili ya kuwa haya majina yamefungwa katika idadi hii. Walau kana almuradu alhasr lakanat alibara inna asmaa Allah 99 isman man ahsaha dakhala aljanna au nahwi dhalika. Na lau kama ingelikuwa makusudio ni kudhibiti haya majina kwa idadi hii, basi ibara ingekuwa kama ifuatavyo: inna asmaa Allahi, hakika majina ya Allah 99 isman, ni majina 99. Umeona vipi? Hakika majina ya Allah ni majina 99. Lakini kule katika hadithi imekuja inna lillahi, yani Allah subhanahu wa ta'ala ana 99 isman, ana majina 99, 100 kasoro moja. Bimaana katika majina yake mengi ana 99, 100 kasoro moja. Mwenye kuyadhibiti hayo 99 ataingia peponi. Idhan qala fa ma'na alhadith anna hadha al'adad min sha'nihi anna man ahsahu dakhala aljanna. Hii idadi iliyotajwa hapa ni kwa yoyote mwenye kuidhibiti idadi hii ataingia peponi. وعلى هذا فيكون قوله من أحصاها دخل الجنة جملة مكملة لما قبلها وليست مستقلة. من أحصاها دخل الجنة ni jumla ambayo imekamilisha yale maneno ya mwanzo ya hadithi, wala si maneno ya kando eti yamekuja na maana yake kando, la, bali yamekuja kukamilisha inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Qala wa nadhiru hadha an taqula Indi 100 dirham a'adadtuha lis-sadaqa. Mtu akisema kwa mfano nina dirham 100 nimeziandaa, naam, nimeziandaa kwa ajili ya nini? Ya sadaqa. Nina dirham 100 nimeziandaa kwa ajili ya sadaqa. Fa innahu la yamna'u an yakuna 'indaka darahima ukhra lam ta'uddaha lis-sadaqa. Hii haizuii kuwa wewe una dirham nyingine ambazo hukuziwekea sadaqa, zina kazi nyingine. Mtu akisema mimi nina shilingi 100 nimeiandaa kwa ajili ya sadaqa, je, hii ishamaanisha kuwa hana nyingine, ni 100 peke yake? La, ile 100 ni kwa ajili ya sadaqa, kuna na nyingine ina kazi nyingine. Sasa hapa pia ni mfano wake, 99 haya atakayeyadhibiti ataingia peponi. Yako mengi, lakini yale ambayo yamewekwa ukiyadhibiti waingia peponi ni haya. Umefahamu vizuri? Na maratib ihsa asma'illahi subhanahu wa ta'ala allati man ahsa dakhala aljanna yazunguka katika maratib matatu. Almartabatu alula ihsa alfadhaha wa adadaha, mwanzo ni kushika lafdhi zake na idadi yake. Ndio maana ihsa, ukadhibiti yale majina kwa lafdhi yake na idadi yake, 99 ukayahifadhi. Martaba ya pili, fahmu maaniha wa madluliha, kufahamu maana yake yale majina, si kuyahifadhi peke yake. Ndio ukaona baadhi ya watu leo atembea na kikaratasi kaandika majina 99 mle ndani, kila asubuhi na jioni afungua akisoma yeye mpaka mwisho, afunga atia mfukoni, jioni afungua asoma yeye kisha arejesha, kama adhkaru sabah wal masa. Hii ni katika bid'a, katika uzushi ambao baadhi alawam hawakufahamu maana ya haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni uyahifadhi kisha ufahamu maana yake. Walmartabatu thalitha duauhu biha, kuyatumia yale majina kumuomba na kumwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Kwa hivyo uyatumie haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika dua tunajua kuwa dua imegawanyika mara mbili, dua mas'ala na dua ibada. Kwa hivyo kwa namna zote mbili, tukizungumzia dua tukusudia namna zote mbili, dua mas'ala ambayo ni ile kuomba moja kwa moja, na dua ibada ambayo ni ibada zote zote zaingia katika dua. Qala rahimahullah ولم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم تعيين هذه الأسماء، والحديث المروي عنه في تعيينها ضعيف. Haikusihi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja haya majina 99, na hadithi iliyopokelewa inayotaja haya majina ni dhaifu. Hadithi iliyopokelewa inayotaja haya majina ni dhaifu. ثم قال: قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى: تعيينها ليس من كلام النبي صلى الله عليه وسلم باتفاق أهل المعرفة بحديثه. Kuyataja yale majina si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile hadithi iliyokuja ikataja yale majina, kule kutaja yale majina si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ittifaq ya wajuzi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ikhtilaf baina ya wanawavyuoni wa hadithi kuwa hadithi inayotaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala 99 haikuthubutu.
وقال قبل ذلك، na kabla hapo akasema inna al-Walid, wa huwa al-Walid ibn Muslim al-Qurashi, huyu al-Walid ذكرها عن بعض شيوخه الشاميين, ametaja haya majina baada ya hii hadithi kutoka kwa baadhi ya mashekhe wake Kisham, kama jaa mufassaran fi baadhi turuqi hadithihi, kama ilivyokuja kufasiriwa katika baadhi ya njia za hadithi yake. وقال ابن حجر في فتح الباري ليست العلة عند الشيخين البخاري ومسلم تفرد الوليد فقط. Kwa hivyo katika Bukhari na Muslim hii hadithi imepokelewa, inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Haina illa yoyote hii, iko sawa sawa. Lakini ile hadithi nyingine baada ya kusema man ahsaha dakhala aljanna, kaanza huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz, ikaanza kutaja yale majina. Kwa hivyo illa haiko kwenye hadithi ile kwenye Bukhari na Muslim, ile haina illa mpaka pale ilipoishia katika Bukhari na Muslim, iko salama kabisa. Illa iko kwa nani? Tafarrud al-Walid faqat, bal al-ikhtilafu fihi wal-ittirab. Na illa si kwa tafarrud ya al-Walid peke yake, kwa yeye peke yake ndio amepokea hadithi namna hii, bali kuna ikhtilaf katika mapokezi ya hadithi hii, hata yale majina katika hadithi zilizopokelewa zile dhaifu zilizokuja, wengine majina mengine wameyataja vingine, wengine wametaja mengine, huyu hakuyataja. Kwa hivyo hadithi yenyewe ilivyokuja kuna ikhtilaf na ittirab wa tadrisu wa ihtimal al-idraj, bali ihtimali ya idraj ndio zaidi, kuwa al-idraj naw'un min anwa' al-hadith ad-da'if. Idraj ni aina katika aina za hadith dhaif, وهو أن يتكلم راوي الحديث بكلام بعد فراغه من رواية الحديث. Ni pale mpokezi wa hadithi azungumze maneno baada ya kutaja hadithi. Fayahsibuhu as-sami'u min alhadith liittisalihi bihi, yule anayesikia akadhania ni katika hadithi kwa sababu imeshikana au yale maneno yameshikana pamoja na hadithi. Sasa hapa kuna uwezekano huyu Al-Walid alimsikia shekhe wake akiisoma hii hadithi katika Bukhari na Muslim, inna lillahi 99 isma mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Kisha yule shekhe wake akasema nini? Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik. Ataka kuwaeleza watu yale majina, yeye akadhania ni katika nini? Ni katika hadithi, akaitaja. Kwa hivyo kuna uwezekano kuwa ni mudraj, na mudraj ni katika aqsam za hadithi nini? Dhaif. Na hapa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ametaja udhaifu wa hii hadithi na akatoa ushahidi wa maneno ya wanaovyuoni wawili vigogo katika ilmu ya hadith, Ibn Taymiyyah na Ibn Hajar rahimahumullah ta'ala. قال ولما لم يصح تعيينها عن النبي صلى الله عليه وسلم اختلف السلف فيه وروي عنهم في ذلك أنواع. Na kwa sababu hii hadithi inayotaja yale majina haikuthubutu bali ni dhaifu, wamekhtalifiana salaf katika kutaja yale majina. Kila mmoja akataja, kuna mwingine akataja mengine ambao mwingine hakuyataja. Min haulai alladhina jama'u asma Allah ta'ala Ibn Manda والبيهقي وابن العربي المالكي والقرطبي وابن القيم وابن حجر العسقلاني وابن الوزير وغيرهم من العلماء. Hao wote wamekusanya haya majina wakayataja.
Na pengine utapata kwa mwingine ameyataja haya, mwingine hakuyataja. Kuna ikhtilaf min as-salaf. قال الشيخ العثيمين: وقد جمعت 99 اسما مما ظهر لي من كتاب الله تعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asema na mimi nimekusanya majina 99 katika yale yaliyonidhihirikia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famin kitabillahi ta'ala الله الأحد الأعلى الأكرم الإله الأول والآخر والظاهر والباطن البارئ البر البصير التواب الجبار الحافظ الحسيب الحفيظ الحفي الحق المبين الحكيم الحليم الحميد الحي القيوم الخبير الخالق الخلاق الرؤوف الرحمن الرحيم الرزاق الرقيب السلام السميع الشاكر الشكور الشهيد الصمد العالم العزيز العظيم العفو العليم العلي الغفار الغفور الغني الفتاح القادر القاهر القدوس القدير القريب القوي القهار الكبير الكريم اللطيف المؤمن المتعالي والمتكبر المتين المجيب المجيد المحيط المصور المقتدر المقيت الملك المليك المولى المهيمن النصير الواحد الوارث الواسع الودود الوكيل الولي الوهاب. Haya ni majina 81 ameyataja Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, aliyatoa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukirejelea katika tafsiri al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, ameeleza haya majina maana yake kwa kifupi na faida nzuri nyingi sana utazipata ndani yake. Wa min sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hapo ametaja ngapi? 81. Yambakia ngapi? 18. Kwa hivyo 18 atayataja katika sunna. Qala الجميل الجواد الحكم الحيي الرب الرفيق الصبوح السيد الشافي الطيب القابض الباسط المقدم المؤخر المحسن المعطي المنان الوتر. ثم قال هذا ما اخترناه بالتتبع. Kwa kufuata fuata nusus tumeyapata haya majina, haya ndio tuliyochagua. Thumma qala 81 اسما في كتاب الله تعالى و18 اسما في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. 81 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na 18 yaliyobakia katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال وإن كان عندنا تردد في إدخال الحفي لأنه إنما ورد مقيدا في قوله تعالى عن إبراهيم إنه كان بي حفيا. Ingawa ninakurudirudi katika kulitaja hafi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ilivyokuja katika Quran imekuja muqayyadan. Muqayyadan vipi? Ibrahim asema innahu kana bi hafiya. Kwa hivyo hii ni kwa Ibrahim peke yake, muqayyad kwake yeye, innahu kana bi hafiya. Kwa hivyo akasema nikawa nina kitu katika nafsi yangu kuthibitisha hili jina, ingawa amelitaja. Na wako katika wanawavyoni waliolitaja hili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, minhum Ibn Hajar rahimahullah ta'ala kama fi al-Fath wa Ibn al-Wazir fi Ithar al-Haq. Au wanawavyoni wawili pia wametaja al-Hafi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa kadhalika al-Muhsin لأننا لم نطلع على روايته في الطبراني وقد ذكره شيخ الإسلام من الأسماء. كذلك جنا المحسن، وسباب tujapitia riwaya hii wale afwan lam nattali ala ruwatihi, Fi Tabarani, si riwayatihi, ruwatihi fi Tabarani, sijawatizama wale wapokezi wake katika Tabarani. Na Sheikh al-Islam ametaja kuwa ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. وذكر رحمه الله تعالى في شرحه لكتابه القواعد المثلى الشيخ العثيمين katika ashrita ametaja katika alivyokuwa yosherehesha hiki kitabu chake, yeye amekisherehesha, akataja annahu ba'da an darasa alhadith zala anhu at-taraddud wajazama bithubuti almuhsin min asma'illah, akasema kuwa nimepitia nikaiona kuwa ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika fi ba'd at-tabaat hadhafa hadha at-taraddud, maneno katika baadhi ya tabaat ameondoa kwa sababu hana shaka tena katika jambo hili, katika jina hili, baada ya kulihakikisha. Qala wa min asma'i llahi ta'ala ma yakunu mudafan mithl malik al-mulk ذي الجلال والإكرام. بعض العلماء يثبتون هذه الأسماء المضافة، baadhi ya wanavyuoni wathibitisha haya majina ambayo ni mudafa, yani Malik al-Mulk, Dhil Jalali wal Ikram na mengineo. Wapo katika wanavyuoni wametaja. Idhan nastafid min hadhihi al-qa'ida الرد على من قال بحصر أسماء الله تعالى. Tufaidika katika hii qaida kuwarudi wale waliodhibiti majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni 99. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Sharh Muslim asema wattafaqa al-ulama ala anna hadha al-hadith laysa fihi hasr li asma'ihi subhanahu wa ta'ala. Wameafikiana wanaovyuoni kuwa hii hadithi hamuna ndani yake kudhibiti majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi hii. Na wapo waliokhalifu katika mutaakhirin, minhum Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah, akaenda kwa kauli ya kuwa majina ni 99 peke yake, hakuna zaidi ya hiyo. Haya ni maneno ya Ibn Hazm rahmatullahi ta'ala alayhi. Na katika dalili zinazoonyesha kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakudhibitiwa na idadi hii, قوله تعالى ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. قال ابن كثير رحمه الله أي لا يطلع أحد من علم الله على شيء إلا بما أعلمه الله تعالى. Hakuna yeyote ambaye aweza kujua katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote isipokuwa kile ambacho Allah amemfunza, amempa katika ilmu anayotaka kumpa. وأطلعه عليه. قال ويحتمل أن يكون المراد لا يطلعون على شيء من علم ذاته وصفاته إلا بما أطلعهم الله عليه. Inawezekana kuwa maana yake na makusudio, kuna ihtimal kuwa hawawezi kuwa na chochote katika ilmu ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake isipokuwa kwa kadri alivyowajulisha. Dalili ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wasallam la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala sema fala yuthna alayhi illa biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula. Allah hasifiwi isipokuwa kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la uhsi thanaan alayka, bimaana la yuhsi asma Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika as-sifat. Dalili ya tatu katika hadithi ya shafaa, wayulhimuni mahamida ahmaduhu biha la tahdhuruni al'an faahmaduhu bitilka almahamid. Kwa hivyo katika mahamid ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Kuna yale ambayo atayajua siku hiyo ya kiyama, bimaana yapo mengi sana ambayo hatuyajui katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.